Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Mwanariadha wa kike aliyekuwa anauguza majeraha ya moto katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi, Rebecca Cheptegei ameaga dunia. Kwa mujibu wa Daktari Kimani Mbugua, Cheptegei alichomeka asilimia 80 ya mwili wake, jambo ambalo lilipelekea viungo muhimu vya mwili wake kufeli. Akiwa mwingi wa huzuni, babake mwanariadha huyo amekashifu serikali kwa kutoharakisha katika kumchukulia mshukiwa hatua za kisheria licha ya Cheptegei kupiga ripoti kwa polisi wa Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi.
Severe percentage of burns, which unfortunately led to multi-organ failure, which ultimately led to her passing this morning at 5:30 a.m. It was multi-organ failure from the burns. She had a severe burns over a significant portion of her body. So the severe burns led to multi-organ failure. Right? So we had kidney failure, we had cardiovascular failure. So most of our systems actually failed following the burns. Damage had already occurred by the time she was coming in. So we supported the organs as best as we could, but unfortunately, it was beyond what we could do.
Kitu yenye naomba zaidi, kwa sababu kufikia saa hii huyu mhalifu mwenye ameua msichana yangu, yeye ni muuaji. Nasikitika kuona ya kwamba sijaona kitu chochote yenye inatendeka kupitia kwa serikali, nikiona ya kwamba yeye yako hata saa hii akikuwa tayari anaweza toroka ama wafanye chochote wakimbie, na mimi tayari nimepoteza mtoto ambayo nilikuwa nategemea.
Mtazamaji, baraza la magavana limepinga pendekezo la kupunguza ugavi wa mapato ya